Katibu Mkuu Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Idara Kuu ya Maendeleo ya Jamii, Dr. John Jingu amevipongeza vituo vinavyohusika na malezi kwa watoto kutokana na kazi kubwa wanayoifanya kwa taifa. Dr. Jingu amesema hayo mjini Morogoro wakati alipotembelea kituo cha kulelea watoto wadogo cha Mgolole kinachoendeshwa na Kanisa Katoliki. Amesema kazi ya kulea watoto wasio na wazazi au walezi kutokana na sababu mbalimbali ni kubwa na inahitaji nguvu ya pamoja kutoka kwa jamii ili kufanikisha lengo la malezi bora kwa watoto. Akitoa mfano kwa watoto 52 wanaolelewa katika kituo hicho, Katibu Mkuu amesema walezi wanafanya kazi kubwa kuhakikisha watoto hao wanakuwa katika mazingira salama.
Ya watoto kama huwa yana taratibu zake. Moja ya matakwa kabla tujakupa kibali cha kuanzisha makao ya watoto kama hawa, inabidi uwe na mahali pa kuwaweka, mahali ambapo ni pazuri, nyumba ambayo ni ya kudumu nzuri. Na hapa tumezunguka, nyumba iko vizuri, makao ni mazuri, kwa tunawapongeza sana. Kazi mnayoifanya sio kazi rahisi. Mna watoto hapa kama 52 53? 52. Sio kazi rahisi. Unaweza kukuta familia moja tu watoto labda watoto wawili watatu, inakuwa shida kuwalea, lakini nyie mnawalea watoto wote 52 vizuri, na sisi tunawatia moyo kwa sababu hii si kazi tu kwa sababu labda mmeajiriwa. Ni kazi, ni ibada vile vile. Mnafanya ibada. Bahati nzuri dini zetu zote zinatufundisha kuwalea na kuwatunza watoto kama hawa ambao wametoka katika mazingira magumu. Wengine hapa walitupwa na mama zao walipozaliwa, wengine hapa mama zao walifariki walipozaliwa. Sasa nyinyi mna wengine hapa mama zao wana magonjwa yale ambayo yanawafanya wawe vigumu kuwalea kama kifafa na mengineyo, au ugonjwa wa akili, hasa ugonjwa wa akili. Kwa kazi mnayoifanya ni kubwa, ni kazi ya kutengeneza raia, ya kutengeneza watu ambao baadaye watajitegemea, lakini watu ambao watakuwa na manufaa makubwa kwa jamii. Kwa ni kazi muhimu sana, ni kazi ya kimungu. Muendelee kufanya hivyo hivyo. Tunawatakia kila la heri.
Khadija Omar, A-Africa TV, nyumbani kwanza.